Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Bodi ya sukari nchini kwa kushirikiana na jeshi la polisi imeendesha msako kabambe na kuwakamata wafanyabiashara wanaopandisha bei ya sukari kutoka bei elekezi ya shilingi 2600 hadi shilingi 3000 kwa 500 na 500 kwa kilo moja. Hatua hii imefikiwa ikiwa ni siku chache tu baada ya serikali kutoa bei elekezi ya sukari kwa mikoa yote nchini. Katika mkoa wa Dar es Salaam, sukari haipaswi kuuzwa kwa bei ya shilingi 2600 kwa kilo moja. Taarifa zaidi na Heri Mabumo.
Jeshi la polisi sasa liko mtaani. Ni operation maalum inayofanywa na maafisa wa bodi ya sukari kwa kushirikiana na jeshi la polisi, lakini lengo likiwa ni kutafuta wafanyabiashara wanaokaidi agizo la serikali lililotaka bei ya sukari kilo moja kuuzwa kwa shilingi 2600.
Sukari hizi waliziweka ndani kipindi ambacho msimu wa uzalishaji unaendelea. Walipoona katikati hapa wakianza kujulishana kwamba kuna uhaba ambao si sahihi, hakuna uhaba wa sukari, wanaanza kuwapandishia wananchi bei, kitu ambacho sio stahiki. Kwa hii ndio ambayo tunasema wananchi, sukari ipo na inapaswa kuuzwa kwa bei ya kawaida, sio kuuzwa kwa bei ya juu kama wanavyofanya wafanyabiashara. Tunaendelea kusisitiza, hatutoruhusu wala hatutokubali kuona mfanyabiashara akiendelea kufanya udanganyifu, kuuzia wananchi sukari kwa bei ya juu wakati sukari iliyopo inapaswa kuuzwa kwa bei ya kawaida.
Katika operesheni hiyo maalum, baadhi ya wafanyabiashara walijikuta wako katika mikono ya jeshi la polisi kwa kukiuka agizo hilo.
Nimenunua mfuko 138,000 nikaupakia kuanzia kule Kitumbini nikaulete hapa. Je, mimi niuze shingapi ili nipate faida na mimi ya kukidhi mahitaji yangu?
Kutokana na bei ambazo tunazinunulia kule. Kwa hiyo na sisi natulazimika tuuze kutokana na tulivyonunua. Tulinunua kwenye 30,000.
Wananchi walioshuhudia zoezi hilo hawakusita kueleza changamoto wanazozipata hususa katika kipindi hiki ambapo wafanyabiashara wameamua kupandisha bei ya sukari.
Bei ya sukari kwa kweli mtihani. Unapopanda bei ya sukari, yani vitu vingi vinakuwa tunashindwa kujihudumia. Kwa hiyo juzi ndio nimesikia tangazo la serikali la kuhusu bei shilingi 2600. Hii ni bei kidogo afadhali, inajitahidi kidogo. Lakini kwa bei ilikuwa sijui 3000 sijui bei gani, ilikuwa bei mtihani.
Inatumiza kiasi kikubwa sana kutokana na sasa hivi maisha yenyewe yamekuwa magumu sana, alafu isitoshe mambo ya corona yameingia, kwa mambo mengi sana. Sasa mwezi huu mtukufu wa Ramadhani kwa sisi Waislamu tunapata tabu sana.
Kama ambavyo unaweza kujionea, ni moja ya duka ambalo limebainika linauza sukari kwa bei ya shilingi 3000 kwa kilo. Kutoka Dar es Salaam, mimi ni Henry Mabumo wa TBC Ardhio.
Naam, bado tunaendelea kuangazia suala zima la bei ya sukari, na huko Dodoma zaidi ya kilo 36,000 za sukari zabainika kufichwa na baadhi ya wafanyabiashara wakubwa na wakati jijini humo, huku mamlaka husika ikiwaasa wafanyabiashara wengine kuacha mara moja tabia hiyo iliyosababisha kupanda kiholela kwa bei ya sukari nchini. Ashel Thomas ameandaa taarifa hii kwa kina.
Serikali tunachunguza nchi nzima kuangalia usambazaji wa sukari na uhalisia wa bei, na nikasema kwamba wale wafanyabiashara ambao si waaminifu tutachukua hatua.
Kauli hii iliyotolewa na Waziri wa Viwanda na Biashara Innocent Bashungwa siku mbili zilizopita inathibitika hapa. Ni baada ya msako wa kuwabaini na kuwadhibiti wafanyabiashara waliohodhi bidhaa ya sukari na kusababisha kupanda kwa bei ya sukari kinyume cha taratibu. Huyu ni mmoja wa wanunuzi waliokumbana na changamoto ya kugomewa kuuziwa bidhaa hiyo.
Nikaona watu wananunua sukari, nikaulizia, nikaona pia imeandikwa kilo 50 shilingi 137,000. Nikaenda kuomba na mimi ninunue. Nikaambiwa kwamba ili uweze kununua lazima ununue pakiti 5.
Wakaificha, akapata zile bei wanazotaka, ndo akaanza kuuza.
Kilo hizi 36,850 zimebainika kufichwa na wafanyabiashara ambao awali walisema hawana kabisa sukari kwenye bohari zao.
Pia kwa watu wengine tumeona alikuwa na pia anawazuia kununua sukari. Hilo pia ni kosa lingine, na ndio udhibiti ambao tunaufanya kwa ujumla, tunasema huu tunaufanya. Mtu ambaye anaficha sukari au ambaye anauza kwa masharti kwamba ununue kitu kingine ndio uweze kupata sukari, hilo ni kosa.
Kilio cha wafanyabiashara wadogo kwenye zoezi hili ni kulanguliwa kwa kujumlishiwa sukari kwa bei kubwa na wafanyabiashara wakubwa Na wakati, jambo lililowafanya wao pia wapandishe bei. Suluhu ni ipi?
Bei elekezi ni msumari wa mwisho. Bei elekezi hii ni kwa kuanzia hawa wafanyabiashara wakubwa. Hakuna sababu ya wao kuuza bei kubwa, kwa sababu tumeshasema wamekaa wataalamu wakaangalia kutokana na bei ya sukari ambayo wamenunulia na hizo gharama zingine zote zimeweza kuangaliwa.
Tutamchukua na yule aliyesema sukari hakuna pale.
Ni ipi hatma ya sukari na wafanyabiashara waliokamatwa kwenye zoezi hili?
Hatujataka kuikamata sukari yoyote kwa sababu hatutaki kusababisha tena kuwepo na upungufu wa sukari. Sisi tumekamata wale wafanyabiashara ambao wamefanya vitu ambavyo sio sahihi. Na pia itambulike kwamba zoezi hili sasa ni endelevu. Tumeanza kwa wafanyabiashara wakubwa huko juu ambao ni hawa wasambazaji wakubwa wa hii sukari. Tukikabiliana vizuri na hawa, tunarudi tena chini kwa mangi kuhakikisha kwamba mlaji wa mwisho anapata kwa ile bei 2900.
Kwa sasa bei ya sukari kwenye baadhi ya maduka ya wafanyabiashara wadogo jijini humu inaanzia shilingi 3500 hadi shilingi 4000 kwa kilo moja, badala ya bei ya ukomo wa juu ya shilingi 2900 iliyotangazwa na serikali. Ashur Thomas, TBC.
Naam, asante sana Asher Thomas. Tuangazie ripoti nyingine ambapo Rais Dr. John Magufuli ametoa msamaha kwa wafungwa 3973 ambao kati yake wafungwa 3717 wamesamehewa vifungo vyao na wafungwa 256 waliokuwa wanakabiliwa na adhabu ya kunyongwa hadi kufa wamebadilishiwa adhabu hiyo. Tupate taarifa kamili.
Magufuli ametoa msamaha huo ikiwa ni kuelekea kuadhimisha kumbukumbu ya miaka 56 ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar Aprili 26, ambapo amesema kuwa ana matumaini kuwa wafungwa hao wamejifunza na watajirekebisha ili waungane na jamii katika kulitumikia taifa wakiwa raia wema wanaozingatia sheria na taratibu. Pia amewatakia heri Watanzania wote katika kuadhimisha kumbukumbu ya miaka 56 ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar na kuwataka Watanzania wote kutumia siku ya kesho ya tarehe 26 Aprili mwaka huu 2020 kutafakari muungano ulioasisiwa na viongozi wakuu, Baba wa Taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na hayati Sheikh Abeid Amani Karume, pamoja na kumwomba Mwenyezi Mungu aepushe janga la ugonjwa wa korona. Naye makamu wa rais Samia Suluhu Hassan ametuma salamu za pongezi kwa Watanzania wote kwa kuendelea kudumisha na kuulinda muungano huu adhimu. Katika salamu zake, makamu wa rais amekumbusha kuwa miongoni mwa malengo ya muungano ni kuhakikisha kuwa kila Mtanzania yeyote bila kujali umri, kabila, jinsia au dini anaweza kuishi na kufanya biashara na kufanya kazi upande wowote wa muungano bila bughudha yoyote. Katika salamu hizo, makamu wa rais Samia Suluhu Hassan amewapongeza wananchi kwa kuchukua hatua madhubuti katika kukabiliana na maambukizo ya virusi vya korona vinavyosababisha homa kali ya mapafu, ambapo amesema kila mwananchi anapaswa kuchukua tahadhari za kuhakikisha analinda maisha yake kwa kuzingatia maelekezo yanayotolewa katika kuepuka maambukizi hayo. Levina Kateule, TBC.
Naam, na ripoti yake Levina Kateule inatupa wakati wa kuweza kuangazia Hadubini habari kwa kina, ambapo sehemu ya kwanza leo tunaangazia ambapo TBC imemtembelea Mohamed Ngaunje, mkazi wa manispaa ya Lindi, anaishi mtaa wa Wireless Angola. Ngaunje analilalamikia shirika la umeme TANESCO kutomlipa fidia baada ya nyumba yake kuungua tokea mwaka 2015. Tuweze kuangazia sehemu ya kwanza ya Hadubini.
Leo hii TBC imemtembelea Mohamed Ngaunje, mkazi wa manispaa ya Lindi anayeishi mtaa wa Wireless Angola. Ngaunje analalamikia shirika la umeme TANESCO kutokumlipa fidia baada ya nyumba yake kuungua tokea mwaka 2015.
Kwa hiyo uliingia ukateketeza nyumba pamoja na vitu vyote ambavyo vilikuwa ndani. Baada ya hapo niliandika barua kwa TANESCO mkoa, lakini sikujibiwa mpaka baada ya miezi mitatu. Nikaandika barua kwa kamati ya watumiaji wa umeme na maji wa mkoa ambayo inaitwa EWURA RCC Lindi, EWURA CC Lindi akamwandikia TANESCO, lakini naye hakujibiwa kwa wakati, ilichukua muda mrefu sana. Basi baada ya hapo mimi niliandika barua moja kwa moja kwa afisa usalama TANESCO makao makuu. Ilikuwa tarehe 26 mwezi wa 11 2016. Nao hawakujibu zaidi ya kusema kwamba tunashughulikia. Basi nilipoona kwamba mambo yamekuwa magumu, mimi niliandika barua moja kwa moja kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu. Ilikuwa tarehe 10 Januari 2016. Barua zipo hapa. Katibu Mkuu Ofisi ya Waziri Mkuu akamwagiza TANESCO afanye uchunguzi wa kina kuhusu swala hili. Uchunguzi uliofanywa matokeo yake ni kama yafuatayo. Kwanza, tukio lilitokea tarehe 17 mwezi wa 9 2015. Wao wanasema kwamba ripoti TANESCO nilipeleka baada ya mwaka mmoja, ambayo tarehe 17 mwezi wa 9 2016, kitu ambacho sio kweli. Ripoti mimi nilipeleka siku ile ile na TANESCO walikuja eneo la tukio, lakini walikuja wangali wamechelewa, walikuta moto umeshazimwa kabisa. No. Sasa nilipoona kwamba sikuridhika, basi nikaamua kutuma malalamiko yangu EWURA makao makuu. EWURA wakaja hapa, lakini EWURA nao sikuridhishwa na jinsi walivyo nani, kwa sababu kuna evidence kwenye hearing proceeding ambazo TANESCO wamekiri kabisa kwamba hawana mchoro wa nyumba ambayo iliombea umeme kwa mara ya kwanza, lakini huyo huyo ndio mtu ambaye alipewa haki. Kwanza wamedanganya ripoti yao kwamba ripoti TANESCO ilipeleka baada ya mwaka mmoja, kitu ambacho sio kweli. Alafu pili ni kwamba wamedanganya mle kwamba kuna mtu alituma kutoka TANESCO makao makuu kuja kufanya investigation kwa nyumba yangu tarehe 16 mwezi wa 3 2013. Sasa 2013 mimi nyumba yangu ilikuwa haijaungua moto. Sasa ina maana yeye alikuja kufanya uchunguzi kabla nyumba haijaungua moto, kitu ambacho sio kweli. Unaona? Alafu lingine kuna wanasema kwamba kulikuwa na kikao kati yangu mimi na TANESCO. Lakini kwenye annex 1 hakuna tarehe ya kikao na jina langu kwenye ile majina ya watu 10 ambao walihudhuria kikao mimi sipo. Sasa tutasema kwamba mimi nilihudhuria hicho kikao. Sasa hukumu iliyotoka ndio hiyo kwamba mimi nimenyimwa haki. Baada ya hapo mimi nikata rufaa. Kuna inaitwa Baraza la Ushindani wa Haki FCT pale Ubungo ghorofa ya 9. Nikamweka na wakili pale. Lakini sasa wanasema kwamba kwa nini wakili wako hakuandika barua ya kuomba mchoro TANESCO? Sasa ataombaje mchoro wakati kwenye hearing proceeding inaonyesha kabisa kwamba hawa wamekiri kwamba hawana mchoro wa jengo husika. Sasa wataomba nini? Na evidence ziko hapa.
Hebu tuelezee siku hiyo hali ilivyokuwa, ilikuwa.
Hali ilivyokuwa ni kwamba siku ile umeme ulikuwa unawaka na kuzima, waka na kuzima. Kuna jirani yangu mmoja pale ambaye na yeye alihojiwa na ni shahidi wangu kwenye hiyo hearing proceeding. Yeye alisema baada ya kuona umeme unawaka na kuzima, umeme unawaka na kuzima, akaamua kuzima vitu vyake vyote, ile nyumba yote ilizima kwenye main switch. Na hili tatizo la nani, tatizo lilikuwa kwenye bracket ilikuwa nani, yani upepo ukivuma hivi kuna cheche zilikuwa zinatokeza pale. Nimewahi kwenda kuripoti TANESCO siku 5 kabla ya tukio. Lakini wao wakadai kwamba hatuna gari, gari yenyewe iko moja na iko site. Kwa hiyo wakirudi watakuja. Nimesubiri siku ya kwanza, ya pili mpaka siku ya 5 nyumba inaungua moto.
Nikataka kujua sababu alizopewa na TANESCO hata kumkatalia madai yake.
Wao wanadai kwamba ni nyumba mbili. Yaani unajua mjengo wa zamani ulikuwa unajengwa chumba 5 kama unavyoona na ukumbi. Alafu sasa humu hakuna sehemu ya choo na hakuna sehemu ya kupikia. Nikachimba choo cha shimo ambacho tunakitumia mpaka hivi leo. Alafu jiko pale katika mlango katikati. Na huku mwisho store. Wanadai kwamba nyumba iliyoungua yani hii sio iliyoombewa umeme. Nikajaribu kuambia kwamba sasa nionyesheni basi huo mchoro. Mhandisi wangu ambaye alichora nani aliyefanya wiring humu ndani. Alifanya wiring, akachora mchoro, akaambatanisha na ile nani, akapeleka nani? Akapeleka TANESCO. Sasa ninapoomba mchoro wangu kwa nini hawataki kunionyesha? Agreement card ipo, installation card ipo. Sasa huu mchoro umekwenda wapi na hivi vitu vinakwenda kuwekwa kwenye nani, kwenye faili moja?
Ngaunje anadai baadhi ya vielelezo vyake vimerejeshwa vikiwa vimegushiwa.
Cha EWURA kule nilipeleka kielelezo hicho na nikakia iko kwenye ile proceeding ipo. Sasa walivyonirudishia hii hapa, nika kurudishiwa kwa vielelezo vilivyowasilishwa mbele ya kamati katika nani, katika utetezi wako EWURA, wamenirudishia kielelezo hiki kikiwa kimegushiwa. Unaona hii hapa 2017 wamekata, wameandika 15 ya 2013. Hii nayo wamekata vile vile, hii wameandika 16. Na hii ndio iliyotumika kutolea hukumu hii ambayo mimi nimenyimwa haki. Hii ndio ripoti ya nani, investigation, uchunguzi. Kwani uchunguzi ukifanyika si ndio unatoa result? Ni uchunguzi wa TANESCO.
Naye mkewe Ngaunje akatoa tuhuma Kwa waliofika kuchunguza tukio.
Mabula akiwashawishi hawa waliotoka makao makuu EWURA kwamba waisaidie shirika, yani sisi tusilipwe. Kwa vyovyote atakavyoona yule mwenyekiti ambaye ametoka kule, kwa vyovyote tutalipwa kutegemea na hasara atakazoziona. Kwa hiyo alikuwa anawashawishi kwamba itetee shirika. Kwa kipengele hicho mimi nilishajua sisi hii kesi hatuwezi kushinda kama yeye anawashawishi wakati sisi tuko hapa hapa kwamba tusaidie shirika, shirika linapata hasara. Kwa hiyo umeme ulitolewa huku ukaingizwa huku, na hii nyumba imejengwa pamoja.
Mkewe Ngaunje analalamika kuwa baada ya tukio la kuunguliwa na nyumba, hali ya maisha imekuwa ngumu sana, hasa kwa yeye mwanamke.
Kazi yangu ya kushona, kuilisha hii familia. Na pale dukani si umekuja pale, pana kitu gani pale? Pale nilikuwa niweka majora, nikisha kopa mikopo msido, narejesha, naingiza mali, lakini toka nimepata ajali ya moto, kwa kweli nina mtihani.
Katika Hadubini ijayo tutasikia kauli ya EWURA CCC na pia shirika la umeme TANESCO.
Sehemu ya kwanza ya Hadubini ambayo imeangazia malalamiko ya Bwana Mohamed kwa shirika la umeme TANESCO kushindwa kumlipa fidia baada ya nyumba yake kuungua moto.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.